Niwapongezeni sana wakina mama wa madirisha. Kwa kweli mimi binafsi sikujua kama nitakuta kitu kama hiki. Nilihisi kwamba nitakuta tu pale wamepamba pamba na nini, basi tunakaa tunaongea, lakini mmejiongeza sana wakina mama. Hongereni mno. Na pia niwapongeze wajumbe wa bodi, maana bila bodi hamna kinachoendelea. Nimeingia pale ndani nimeona kile kiwanda chenu cha asali. Alafu nikafurahi sana kusikia kwamba mlezi wa hapa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Pinda. Kwa kweli hongereni, mmepata mlezi mzuri. Mimi binafsi naendelea kuwapongeza na pia niendelee kupongeza madirisha yote 11 ambayo mmeshaanzisha. Na kwenye risala yenu mmesema mnataka kufikia 53. Naombeni msonge mbele. Yaani nyinyi kwa kifupi mmetoka. Kwa sababu nilipofika pale nimeshangaa, mimi kwa siona vitu kama vile. Lakini umoja ndio ushindi wenu. Mtu yeyote asije akawatenganisha kwa kitu chochote kile. Kukiwa na shida yoyote, kwa sababu madirisha 11 ni wanawake wengi. Lakini kukiwa na kitu chochote, kaeni kwa utulivu, mfanye mambo yenu kwa utulivu, kwa sababu hata shetani naye ana mbinu nyingi. Akitaka kujua mnafanikiwa anaweza akaleta hili, akaleta hili. Lakini hapo mlipo mimi najua mna amani. Na amani ndio iliyowafanya mkawepo hapa. Ambapo mimi binafsi kama mwenyekiti wa WT mkoa wa Dar es Salaam, yeye nabariki kabisa maduka madirisha yaende Tanzania nzima. Kwa sababu kuna wanawake wenzetu hawajaona kama mlivyonipitisha. Lakini nyinyi mkipeleka elimu, wanawake watajikomboa kiuchumi. Wanawake wana changamoto nyingi sana. Wanawake wameshazoea kuwekewa hela mezani asubuhi na kufanya wao wabweteke. Lakini kipindi hiki nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tuna rais mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na yeye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Haijawahi tokea. Lakini pia ametoa fursa nyingi kwa wanawake. Kuna mikopo ya halmashauri ambayo 4% ni ya wakina mama, 4% ni wa vijana na 2% ni walemavu. Ile mikopo ya walemavu wengi hawajui maana yake. Lakini nyinyi wakina mama ambao mmepata uelewa, kama una mwenzako au rafiki yako au ndugu yako ambaye ana mtoto mlemavu, hata akiwa mmoja, ili mradi tu afisa jamii akamkagua akajua kwamba wewe unasimamia ule mtaji wake vizuri, anapata mkopo. Watu wengi, vijana wetu wana mikopo ile 4%, hawajui wafanyie nini, kwa sababu angalau haya madirisha mngekuja siku nyingine mkatangaza kwamba njoni jamani tuwafundishe biashara, na vijana wangeweza kujua, kwa sababu mwingine anaogopa kukopa kwamba sasa mimi hela nikizichukua nitarudisha wapi, nafanyia nini? Kwa hiyo nyinyi kama wamama, tuwatie akili vijana wetu, tuwafundishe mambo kama haya ambayo mnayafanya, ambayo yanaonekana ya viwanda. Nimpongeze sana muasisi wa madirisha dada yangu Fatma Kange, kwa kweli amefanya jambo zuri sana. Hata mimi namwahidi nitakuja kujifunza kwake, kwa sababu watu wanategemeana. Sisi tunataka kuiga mazuri, hatutaki kuiga mabaya, na naiga kwenu kwa umoja wenu mliofikia mpaka mlikofikia stage hii. Ni vyema tukaiga haya mambo mazuri. Lakini kuna mkopo wa kina mama, nimeona hapa mna changamoto. Mna mkopo wa kina mama huu. Kwa umoja wenu mmesema mna changamoto ya mtaji. Sidhani kama mmeshawahi kwenda kuomba mikopo kwenye eneo hili la Kinondoni. Mama Maendeleo akaja akakagua, akaona nini mnachokifanya, na akaona uhakika ya hela yake inarudije, maana yake hapa hela inajulikana inarudije. Kama mmepata masoko nje ya nchi, mlivyoniambia risala yenu pale kwamba mmepata masoko ni mengi ya asali. Asali ya Tanzania inakuwa ni nzuri, inatakiwa nchi mbalimbali, lakini mitaji ndio hakuna. Lakini kuna hizi batiki ambazo mnazitengeneza, mnasema kwamba mna masoko sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, masoko hakuna. Nafikiri muasisi uende sasa kwa Mama Maendeleo, Wa wilaya ya Kinondoni akakueleze wakina mama ambao wamejiweka katika viwanda vidogo vidogo. Hiyo tumekumuunga mkono Mama Samia kwa ajili ya masuala ya viwanda, kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi na kiutamaduni. Mama hawezi kupiga kelele kwamba anamuokoa mwanamke kiutamaduni, kisiasa na kiuchumi kama hajatoa maelekezo kuhusiana na haya masuala. Lakini ni serikali yetu ya Tanzania ambayo inamwezesha mwanamke, iko karibu sana na mwanamke. Kina mama hoi, madirisha hoi. Hii changamoto yenu mimi naona ni ndogo. Labda muende kwa mama maendeleo alafu mseme kwamba sisi tushaenda kwa mama maendeleo, tumemuuliza procedure zikoje, tumefanya ABC, tushapeleka pale lakini hatukufanikiwa. Ndio tunaweza tukalibeba. Lakini kwa mfano hamjawahi kujua kama kinafanyika vipi. Wakaja wakakagua kwamba mna vitu kama vipi. Mbona hapa unawekeza tu? Nia na madhumuni ya serikali ni pesa yake kurudi. Wewe ukope urudishe na mwenzio akope arudishe. Imagine sasa kuna watu madirisha 11. Madirisha 11 ni wanawake wengi sana. Wengi sana. Sasa ukaandika ombi la dirisha la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na nyinyi mpo hapa Kinondoni. Hebu naomba muende kwanza kabla hatujaliingilia hili kulijibu. Madirisha oye. Naomba kwanza mchukue hatua. Mwenyekiti, chukua hatua, ukaulize utaratibu ukoje, mtimize vigezo na masharti, aje akague, afu tuone kama hela hamjapata. Mimi binafsi niwashukuru sana, lakini nitakuwa sita nani na kwa sababu ni nyinyi ambao nimekuja kuonana na wajasiriamali. Niwakumbushe tu kwamba tunakwenda kwa sensa 2022. Nyinyi akina mama madirisha, mko madirisha 11. Ni vyema mkahamasisha vijana wenu, wa baba wenu, watoto wenu, wajukuu, siku ya sensa wawepo kwenye nyumba zao, ni mwezi wa 8, na wajiandikishe kuleta maendeleo, kwa sababu wasipohamasishwa hawatajua. Nyinyi ndio wakina mama mliobeba nyumba zenu. Madirisha 11 ni mengi sana, wanawake ni wengi sana. Kwa hiyo mhamasishe pia sensa, pamoja na kwamba kuna mambo ya viwanda hivi, lakini pia mhamasishe nini? Sensa ya watu na makazi 2022. Lakini pamoja na yote tuendelee kumwombea rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu aweze kumlinda na haya mazuri anayoendelea kuyafanya katika nchi yetu yaendelee kuwa mazuri na mazuri na mazuri.